Pasina shaka utaungana na mimi, moja ya eneo ambalo linatupiwa macho na wahitimu wengi hivi sasa ni eneo la ajira, huku wengi wao wakiishia kutembeza bahasha bila mafanikio. Lakini pia hata wale ambao wanabahatika kupenya na kupata ajira, kuona hawana sababu nyingine ya kujiajiri. Lakini hii imekuwa tofauti kwa Bi Natalia ambaye aliipa kisogo kazi ya benki na kujikita kwenye mradi wa maua.
Baada ya kumaliza ya chuo, nilianza kutafuta kazi. Nilivyotafuta kazi, nikaajiriwa kwenye NGOs moja inaitwa Inner Desk Formation, iko Dodoma. Nikafanya fanya kazi pale, nikaona siwezi tena, nikaamua kuacha. Nikaenda nikatafuta tena kazi sehemu nyingine, nikafanya kazi NMB. Nimefanya fanya kazi pale NMB, nikaona yani nafanya kazi lakini spirit yangu ipo kwenye nini? Kwenye biashara. Nikaona kwa nini nisiache hii kazi nikafanya nini? Nikafanya biashara.
Baada ya kuhitimu shahada yake ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na baadaye kupata ajira kwenye moja ya taasisi za kibenki, Natalia aliacha kazi na kuingia katika kujiajiri. Ndipo alipofanya maamuzi ya kuanzisha mradi wa uzalishaji maua. Maamuzi haya anafanya ikiwa wasomi wengi wanataka kubaki katika ajira zao. Je, nini chanzo cha Natalia kuingia kwenye biashara ya maua?
Nilikuwa napenda kupiga picha kwenye location nzuri. Yaani ukipiga picha nguo zako lazima upige kwenye location ambayo inaeleweka. Kwa hiyo sasa kutokana na ile location watu wakawa wanani admire, wanatamani kujua naishi wapi, nakaa wapi, wanataka waje waone maua yangu. Kwa hiyo kwenye kuja kuyaona wakawa wana demand yale maua wanayahitaji. Basi nikaanza kuwauzia.
Waswahili husema kila barabara ndefu haikosi kona. Nitaka kujua ni changamoto gani ambazo anakutana nazo katika biashara hii.
Bei za maua. Unakuta mteja anapenda ua kabisa, lakini akifika hapa anakwambia hili ua bei ghali sana. Unajaribu kumconvince, unamwambia hili ua nimewekea, kuna udongo, kuna mbolea, kulitunza mpaka limefika hapa ni gharama kubwa. Lakini mteja anakuwa kama vile hakuelewi. Nimekaa nikafikiria ili kupunguza gharama, nikawaza nikaanzisha grupu la watu kumi kumi. Kila wiki anakuwa analipia mtu shilingi 10,000, watu 10 anapata maua ya 100,000. Kwa hiyo ndo nimeweza ili kutoa ile changamoto, nimeweza kuanzisha ile group la nini? La maua.
Nguvu ya Natalia katika biashara hii ya kuuza maua inaendelea kusalia katika mitandao ya kijamii, huku akikiri kwamba mradi huu wa uzalishaji maua kwa kiasi kikubwa umesukumwa na chagizo la wahitaji ambao wamekuwa wakiwatumia picha ya mandhari ya maua katika mitandao ya kijamii.
Nimejuana na watu mbalimbali kupitia biashara hii ya maua, kwa sababu nikiwa natangaza biashara yangu Instagram au WhatsApp, watu mbalimbali wameweza kuona na kunitafuta.
Licha ya mradi huu kuanza akiwa na mtaji mdogo, lakini kwa sasa unampa maono makubwa zaidi Natalia katika kukuza maendeleo yake binafsi.
Huwezi jua utakumbana na changamoto gani, lakini kutokana na zile changamoto inakuwa ni mwanzo wako wewe wa kuinuka kiuchumi. Kwa mfano kama mimi nilivyoanza biashara, sikuanza na mtaji mkubwa kihivyo, nilianza na mtaji mdogo sana. Lakini kwa sasa hivi nilipo, namshukuru Mungu, mtaji wangu umezidi kupanuka na wateja nimezidi kuwapata kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na mwanzo nilivyoanza.